الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فالله سبحانه وتعالى أخبر رسوله بأن الموت سينزل به كما سينزل بأعدائه الذين يتربصون به ريب المنون. الله تبارك وتعالى amemkhabarisha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ya kwamba umauti utamfika kama ambavyo umauti utawafika maadui zake wale ambao walikuwa wakitamani kuona kifo cha mtume alayhi salatu wassalam. Akasema subhanahu wa ta'ala, innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawmal qiyamah inda rabbikum takhtasimun. Innaka mayitun, hakika wewe ya Muhammadi ni maiti unayetarajiwa, wa innahum mayitun, lakini kadhalika maadui zako wanaotamani kifo chako wakione wastarehe roho zao, vivyo hivyo na wao kadhalika watakufa. Kwa hiyo aya hii ikawa imetangaza kifo cha Rasul alayhi salatu wassalam. Akasema tena subhana katika kutangaza kifo cha Rasuli alayhi salatu wassalam, anasema wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun, na wala hatujajalia, halipo hilo katika taratibu zetu. Wama ja'alna li ahadin, na wala hatujajalia kwa yeyote, li ahad ay kaina man kan, awe awaye, min qablika, wa wale waliopita kabla yako, al-khulda, hatujajalia kwake huyo dawama albaqa fi dunya, kwamba atadumu katika kubaki duniani. Hatujaliweka kwa yeyote ali katika waliopita kabla yako. Afa immitta, hivyo kama utakufa Muhammad wewe, Fahumul khalidun, bas je, ni kweli kwamba wao watabaki hai? Kama utakufa wewe, vipi watabakia wengine? Na hii ni ishara juu ya nafasi na hadhi ya Rasuli alayhi salatu wassalam kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ukifa wewe, ni nani atabaki? Akasema tena subhanahu wa ta'ala, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Anasema subhana akitangaza kifo cha Rasul alayhi salatu wassalam, anasema wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad huyu zaidi ya kwamba yeye ni mtume. Qad khalat min qablihi ar-rusul, walishatangulia na walishapita kabla yake mitume. Yeye si kiroja, si wa kwanza. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, Muhammad waambie watu kwamba mimi si kiroja kutokamana na mitume, kwamba ndiye wa kwanza niliyekuja nikadai madai haya, si wa kwanza katika wale waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wameshatangulia kabla yake mitume alayhimus salam. Wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi ar-rusul, walishapita kabla yake mitume. Afa immata, hivyo ikitokea Muhammad kafa kama wanavyokufa wengine kwa kufikwa na ajali zao, au kutila, au kama Muhammad atauawa. Aya hii ina mnasaba na tukio la ghazwat Uhud, baada ya Rasuli alayhi salatu wassalam kupanga jeshi lake, akakituma kikosi cha watu sipungufu ya 50 kwamba wapande juu ya mlima wa Uhud, na akawapa kiongozi wao, amiri wa kikosi cha warusha mishale, pandeni juu ya mlima wa Uhud, msishuke hata kama sisi huku chini mkituona kwamba tumeuawa, nyinyi msishuke. Hata kama mtaona ndege wanakula miili yetu, nyinyi msishuke. Rasul anapanga jeshi. Mwanzo mwelekeo ulikuwa ni mzuri, masahaba wanashinda kwenye Uhud mpaka makafiri wakawa wanakimbia, mpaka mmoja katika masahaba radhiyallahu anhu anasema nikamuona au nikawaona wanawake wa Kikuraish wanakimbia, ili wakimbie vizuri wakawa wanazipandisha juu nguo zao kiasi kwamba miundi yao na ugoko wao unaonekana na vikuku walivyokuwa wamevivaa, wanakimbia. Baadhi ya wale waliowekwa juu ya ule mlima wakaanza kuporomoka, wakaanza kushuka. Kiongozi wao akawaambia, kumbukeni maneno ya Rasul alayhi salatu wassalam, kumbukeni maneno ya Rasul alayhi salatu wassalam. Wakawa wanasema al-ghanima, al-ghanima, ngawira, ngawira. Wanasema ahlul ilm hawakukusudia masahaba kumkhalifu mtume alayhi salatu wassalam wala kumaasi mtume alayhi salatu wassalam, kwamba wamekusudia, wamedhamiria. La, wameona kwamba makafiri wanakimbia, wakaanza kushuka. Kiongozi akamwambia, kumbukeni maneno ya Rasuli alayhi salatu wassalam.
Walipokuwa katika hali ile, makafiri wakikimbia, Waislamu wako nyuma yao, kikatokea kikosi ambacho kilijificha nyuma ya mlima kikiongozwa na Khalid ibn al-Walid kabla ya kusilimu kwake radhiyallahu anhu. Kikawa kinakuja kutoa nusra kwa wenzao, wakawa wako nyuma ya Waislamu. Walipoona wale makafiri wanaokimbia kwamba ndugu zao wamekuja kuwaauni na kuwasaidia, wakageuka. Kwa ikawa Waislamu wako kati na kati, wako kati kati, wanapigwa kulia, wanapigwa kushoto. Hali ikageuka, minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Allah anawaambia hii habari kwenye Qur'an, baada ya kuwaonesha Allah mnayoyapenda, mkaona mali mkakimbia, na wako miongoni mwenu wanaotaka dunia na wako miongoni mwenu wanaotaka akhera, kisha akawageuza ili awatahini kupitia wao. Lakini Allah ameshakusameheni, walaqad afa ankum. Yalitokea mabaya hapa, kuuawa Hamza ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu anhu, kuuawa kina Suhaib, kina Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu, ambaye sababu ya kufa kwake ni mkuki aliyokuwa amelengwa nao Mtume alayhi salatu wassalam. Wataka wammalize, wafurahi juu ya kifo chake. Mus'ab bin Umair alipoona ule mkuki unalengwa kwa Rasuli alayhi salatu wassalam, akajiweka yeye mbele, ukamkita yeye, ukatoka nyuma ya mgongo wake. Rasuli akawa anamuokota, anaanguka Mus'ab bin Umair, ilhali nguo za Rasuli zimeroa damu ya Mus'ab. Hakuwa Muhammad illa Rasulullah, qad khalat min qablihi ar-rusul. Akifa mwenyewe au akiuawa, kwa kuwa kwenye tukio hili shetani alipiga ukelele kwamba Muhammad amekufa ili awavunje nguvu masahaba. Wako waliotupa chini panga zao, wako waliokuwa wakiwatia nguvu wenzi wao kwamba kwa nini umetupa silaha. Anasema mata Rasulullah falima uqatil, kafa mtume wa Allah, napigania nini? Anamwambia simama, upambane, ufe kwa yale aliyofia alayhi salatu wassalam. Baada ya kuwa wengine walisharudi nyuma. Kwa hiyo Allah akashusha hii aya kuambia Waislamu hakuwa Muhammad illa ni mtume wa Allah, qad khalat min qablihi ar-rusul, walishapita kabla yake mitume. Afa imata, kama atakufa mwenyewe, kwa maana ukafika wakati wake, au kutila, au akauawa, ikiwa ni kweli ameuawa kwenye Uhud, ikiwa kweli ameuawa kwenye Uhud, au kutila, inqalabtum ala a'qabikum, mtarudi nyuma nyinyi Waislamu mliyemkubali mtume huyu na mafunzo yake. Je, mtarudi nyuma kwa visigino vyenu, muache kuipambania dini? Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, na yeyote atakayerudi nyuma kwa visigino vyake, warajaa alqahqara falan yadurra Allah shay'a, hatomdhuru Allah chochote. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, humdhuru Allah chochote, bali madhara yatakuja kwenye nafsi yako. Allahu ghaniyun 'anil alamin, Allah ni mkwasi, hamuhitaji yeyote katika walimwengu. Kwa hiyo ukirudi nyuma kuacha kuipambania dini na kuitetea dini na kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, humdhuru Allah, bali unaidhuru nafsi yako. Falan yadhurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala amekitangaza kifo cha Rasul alayhi salatu wassalam, amekitangaza katika Qur'an kwa aya ambazo mmezisikia, na mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam ametangaza kifo chake katika hadithi ambazo tutakuja kuziona. Na sisi katika haya yanayohusiana na kifo cha Rasul alayhi salatu wassalam kuna mazingatio ambayo tutayachuma. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha sura kamila, akasema subhanahu wa ta'ala katika kuendelea kutangaza kifo na kuwahabarisha Waislamu kukaribia kwa ajali ya mtume alayhi salatu wassalam, akasema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Anasema Allah subhanahu, idha jaa nasrullahi wal fath, pindi itakapokuja nusra ya Allah, wal fathu, na ukombozi wa kukombolewa mji wa Makka. Fathi hii, ukombozi huu, wanasema ahlul ilm ni fathu Makka, kukombolewa kwa Makka kuwa ni mji rasmi wa Kiislamu. Na hii wanasema ahlul ilm qawlan wahida, hii ni kauli moja kwamba fathu hapa inayokusudiwa ni fathu Makka, qawlan wahida. Mpaka wakayasema haya ahlul ilm. Kuna aya imetaja fathu kama hii, imetaja fathu kama hii, idha jaa nasrullahi wal fathu. Wakakhtalifiana ahlul ilm baina ya waliosema haya na wale waliosema yale. Katika aya Allah subhanahu wa ta'ala, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Hawawi sawa miongoni mwenu waliotoa mali wakaipigania dini. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala, waliotoa mali kabla ya fathu na wakapigana kabla ya fathu, hawawi sawa na wale ambao wameyafanya hayo baada ya hayo. Fath gani hii? Wametofautiana. Wako waliosema fathu hapa hukusudiwa sulhul Hudaybiyah, na wako waliosema fathu hapa hukusudiwa fathu Makka, na wakayasema mengine. Lakini kwenye idha jaa nasrullahi wal fathu, anasema Ibn Kathir, fathi hapa ni fathu Makka qawlan wahida, kauli moja mbele ya wanawazuoni wa Kiislamu. Ikija nusra ya Allah na ushindi au na ukombozi, waraaita nnasa, na pale Muhammad wewe utakapowaona watu yadkhuluna fi dini llahi afwaja, wanaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Alqabilatu biasriha, alqaumu biajma'ihim. Na wakataja sababu wanawazuoni kwa nini hawa watu kipindi ambacho zamani alikuwa akisilimu mtu kwa kificho, anatoka nyumbani kwao usiku anakwenda kusilimu, anatoka kwa watu wake kwa kificho. Sasa mbona wametoka katika hali ile? Mbona wamebadilisha hali? Mbona hutoka kijiji? Mbona hutoka kabila zima? Mbona hutoka watu kaumu fulani kwa ukamilifu wao? Wanasema walishasema makabila mengine mbali na Makuraish kwamba huyu nabii tumsikilizia na watu wake, kama ataaminiwa na watu wake wakasilimu, basi huyu atakuwa ni nabii wa kweli. Kwa hiyo alipokuja bwana mtume Makka na jeshi lake alayhi salatu wassalam, wakasilimu watu wa Makka. Baada ya miaka miwili hakuna sehemu katika jazira ya Waarabu baada ya miaka miwili kwenye tukio lile isipokuwa yalikithiri makabila.
Walikithiri watu koo makabila wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuslimu. Ukiona hali hiyo Muhammad, waraaita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, elewa kwamba wakati wako umekwisha. Fasabbih, basi msabbih Allah, mtukuze Allah, mtakase Mola wako na umhimidi Mola wako subhana, umshukuru. Innahu kana tawwaba, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kukubali toba. Sura hii ikawa ni nai, tangazo la kifo cha mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio maana ametaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, akasema katika sahihi yake kwa isnadi yake, ametuhadithia Muhammad ibn Ar'ara, akasema ametuhadithia Shu'ba kutoka kwa Abu Bishri, kutoka kwa Sa'id ibn Jubair, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema kana Umaru ibn al-Khattab yudni ibn Abbas, alikuwa Umar akimweka karibu Abdullah ibn Abbas. Wakikaa watu shura atamuita Ibn Abbas, wakikaa katika kujadili jambo atamuita Ibn Abbas, mpaka baadhi ya masahaba lile jambo likawachukiza, wakamwambia Umar kwamba inna lana abna'an mithlahu, sisi pia tuna watoto mithili ya huyu. Yani mbona sisi tunakaa vikao watuchanganya na vitoto vidogo kina Ibn Abbas? Inna lana abna'an mithlahu, tuna watoto mithili ya huyu. Na haya ameyasema Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu. Akasema Umar kumwambia Abdurrahman bin Auf kwamba wewe wafahamu huyu alivyo, wafahamu huyu alivyo. Kisha akawatahini, hebu niambieni maana ya idha jaa nasrullahi wal fathu, sura hii ya kusudia nini? Wakasema walioyasema kwamba hapa mtume anabainisha au sura hii inatoa taarifa juu ya kwamba itakombolewa miji Madain, kadhalika makasiri ya wafalme itakuja kuingizwa katika hodhi ya Waislamu. Akasema hapana. Unasemaje Ibn Abbas juu ya hii sura? Akasema ajalu rasulillah a'lamahu iyahu, sura hii imekuja kutangaza kifo cha mtume wa Allah. Allah anamjulisha mtume wake juu ya kukaribia kifo chake. Akasema Umar, ninachokielewa mimi ndicho hiki ambacho unakielewa wewe ewe Ibn Abbas. Akamwambia kwa ajili ya hili mimi namkurubisha Ibn Abbas. Kwa hiyo sura hii imekuja kutangaza kifo cha Rasuli alayhi salatu wassalam, na khutba hizi zitaendelea. Wabillahi tawfiq walhamdulillah.